Kuna mistari hapa ambayo ningependa nikusomee wewe mtumishi wa Mungu, wewe mtu wa Mungu, ili ikutie moyo na ili uone jinsi ambavyo Mungu anafanya mambo yake kwa jinsi awezavyo yeye. Kuna ulimwengu wa roho wa Mungu, ulimwengu wa roho wa mashetani na ulimwengu wa roho wa wanadamu. Haki ya wanadamu ikifeli, haki ya Mungu huwa inasimama. Watu wanaingiwa na ulimwengu wa roho wa Mungu, wanasikia huruma, wanasikia utu, wanasikia ubinadamu, ule wema wa Mungu unaoingia watu na mtu anapokea msaada. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza anasema, Bwana asipojenga nyumba, ajengae afanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, aulindaye afanya kazi bure. Lakini pia kitabu cha Isaya 62 anasema kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Kwa hiyo Mungu ametuwekea walinzi, ameweka walinzi kwa watu wake. Hebu nikutie moyo mtumishi wa Mungu ambaye Bwana ameweka ndani yako wito, usiogope, fanya kazi ya Mungu kwa unyofu na kwa haki, na Bwana yuko pamoja na wewe. Siku ya leo nimefurahi sana kuona huyu kijana ameachiliwa. Kweli Mungu ni mkubwa na Mungu anaweza. Hebu angalia hapa, angalia ripoti hii ya Mwananchi Digital, nimeona ameweka ripoti kwamba kijana yule ameweza kuachiliwa, zimechangwa fedha zikafikia kile kiasi cha milioni 5 na kijana huyu ameenda kutoka. Hebu angalia.
Asanteni ndugu zangu wa Tanzania, kwa jina naitwa Shedrack Yusuf Chaula. Asanteni ndugu zangu mawakili kadha wa kadha kwa kuweza kunitetea, na pia napendeni kuwashukuru Umoja wa Tanzania wote mliosimama vikali kuhakikisha mnanitetea. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.
Yangu naitwa Twaha Salim Abdalla Mwaipaya. Siku 5 zilizopita mimi Twaha Salim Abdalla Mwaipaya, Godi Listen Marisa, James Mbowe na Watanzania wengine tukishirikiana na wakili msomi Peter Kibatala tulikubaliana kumchangishia michango ndugu yetu Chaula, kaka Shedrack ili awe huru kutokana na hukumu ambayo alipewa na mahakama baada ya kusemekana amechoma picha ya rais huku akitamka maneno mbalimbali ikiwemo akisema maisha ya Watanzania ni magumu. Kwa hiyo Watanzania walijitokeza kuchangisha michango hiyo mpaka leo ametoka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru Watanzania wote ambao waliguswa na kutoa michango. Sisi tulikuwa tunakusanya tu michango, lakini tunaamini Mungu alitenda zaidi ya malengo yetu.
Michael Mwangasa ni wakili. Tulikuwa tunashughulikia swala la kisheria la Bwana Shadrack Chaula ambapo alihukumiwa na mahakama ya wilaya ya Rungwe tarehe 4 kifungo cha miaka 2 au faini ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo tumefanikiwa sasa, kama ambavyo wananchi wamejitolea kumchangia, faini imelipwa shilingi milioni 5, na leo tulikuwepo wilayani na Rungwe kwa maana ya mahakama ya wilaya ya Rungwe ambapo tumekamilisha taratibu zote za kisheria kwa ajili ya kulipa faini hiyo, na hatimaye tumekuja hapa gerezani mkoani Mbeya, hapa Ruanda ambako ndiko alikokuwa amefungwa huyu Shadrack. Tumefanikiwa pia kufanya taratibu na tumekamilisha taratibu, sasa ametoka, yupo huru kama ambavyo mnamuona tuko naye. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, tuwashukuru Watanzania kwa michango, kwa upendo na ushirikiano. Lakini pamoja na hili, rufaa yake bado itaendelea kwa sababu kuna michakato ambayo tuliona haikukaa sawa, nataka kuweka rekodi sawa sawa. Kwa hiyo kuna swala la kukata rufaa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya litaendelea. Kwa wakati huu ni hayo, inatosha.
Sifa na utukufu ni zake yeye peke yake aliyeziumba mbingu na nchi na wanadamu wote. Mungu ndio aliyewaumba, na haki ya mwanadamu ikifeli, basi haki ya Mungu huwa ina kawaida ya kusimama. Bwana huiachilia majeshi yake ya mbinguni ili kuwapigania watu wake. Bwana huachilia nguvu zake za Roho Mtakatifu ili kuwasaidia watu wake. Hili ni funzo kwa watumishi wengine wa Mungu na watu ambao ndani yenu mna wito wa Mungu. Mungu anaweza kushika mkono. Ona kama huyo kijana Bwana ameinua watu from nowhere wakafanya michango na leo hii ameachiliwa. Utukufu kwa Bwana, sifa ni zake yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya, amen.